Pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Umeona mheshimiwa, kama mlivyoona ajali iliyojitokeza hapa. Ajali hii imetokana na uzembe wa dereva kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari, na kama angeweza kuchukua tahadhari dereva angeweza kuepusha vifo hivi vitano na majeruhi wawili, ambapo majeruhi mmoja yuko serious na mpaka anavyozungumza hivi mheshimiwa, kuna vifo vitano na majeruhi wawili na mmoja yuko katika hali hatari, yuko katika mahututi. Lakini tunataka kusema ajali hii pia ya hii basi imetokana na tamaa ya dereva, kwa sababu huyu dereva ni wa kampuni ya Najimnisa, alikuwa ametokea Dodoma kwenda Morogoro. Kule akifika kule alichoagizwa ni kupeleka spare za magari, lakini alipofika huko ameenda kubeba watu kama abiria ambao ndio wametokea, ndio wameingia hapa na kupata ajali. Kwa hiyo tunachoweza kukiasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba madereva wachukue tahadhari wanapokuwa wanaingia barabarani, hasa gari hizi kubwa ambazo zina mara nyingi hawaonyeshi watu wengine kwa wanaonekana kutoheshimiwa. Kwa mfano magari madogo yanaonekana kutoheshimiwa. Kwa mfano huyu ametoka na gari kubwa ameingia barabara kuu, alipaswa kusimama kaangalie kulia, aangalie kushoto, aangalie kulia, ndio aruhusu aondoke. Lakini hakusimama, matokeo yake ameingia barabarani na kusababisha ajali ambayo unaona mheshimiwa. Lakini kingine ninachoweza kusema, madereva wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari wanapokuwa wanaingia barabarani, wanapowafuata sheria za usalama barabarani, ili kuepusha vifo ambavyo visingeweza kutokea na hapakuwa na sababu ya vifo kutokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe tahadhari tu kwa wananchi wetu kwamba sisi, kwa sababu uko chini wewe ndio mwenyekiti wetu, tunachukua tahadhari za kutosha. Sasa tunataka tusimamie sheria ipasavyo, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna uzembe. Sasa hivi tuna mkutano mkuu Dodoma unakuja, watu wengine wageni wote wanakuja. Ni lazima tuhakikishe tunakuwa wakali wa kutosha kuhakikisha kwamba wanaokuja Dodoma wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari zote na kufuata sheria za usalama barabarani. Haya ndio naweza kuyasema.
Polisi wa mkoa wa Dodoma, wananchi wetu wa hapa Kibaigwa, habari za asubuhi. Nimekuja hapa ni kwa sababu ya tukio ambalo limetokea, ambalo unaona hawa wananchi wamekusanyika hapa, wameacha shughuli zao. Mkuu wa wilaya yupo hapa, kamanda wa polisi wa mkoa yupo hapa, kwa sababu roho za wananchi zimechukuliwa kwenye ajali hii ya gari. Ni tukio ambalo sio zuri, ni tukio ambalo halitakiwi kuwepo katika kipindi hiki ambacho barabara ni nzuri na madereva wamekuwa akisisitizwa kuchukua hatua wakati wote. Kwa hiyo kunapotokea tukio kama hili lazima tufike, tuendelee kukumbushana. Kwa jambo la kwanza nataka nimpongeze sana mkuu wa wilaya, OCD na vyombo vyake vya polisi katika wilaya hii ya Kongwa kwa kuwa makini na kufika kwenye tukio mapema, kwa sababu kama wangeweza kuchelewa tusingeona magari haya yanasafiri. Hizi ni juhudi zao. Lakini namshukuru sana kamanda wa polisi wa mkoa kwa namna anavyosimamia na kutoa maelekezo na anavyokuwa makini na kupata taarifa za ajali ambazo zinatokea, kwa sababu hata mimi nilipata taarifa kupitia kwake. Lakini nawapa pole wananchi kwa sababu mmeacha shughuli zenu, mmeguswa na tukio hili, ndio maana mpo hapa. Poleni sana. Kwa hiyo la kwanza nataka nirudie tu walisema wenzangu, naendelea kusisitiza kwamba dereva anapoendesha gari ajue kile ni chombo cha moto. Lile gari sio hai, sio binadamu ambao unaweza kumwambia pinda au akaona mbele kwamba kuna gari linakuja akasimama akashtuka. Yeye ndio mwenye wajibu wa kulisimamia lile gari, kwa sababu kile chombo hakiongei wala sio roboti ambayo hata kama ikiwa roboti inaendeshwa na nani? Na binadamu. Kwa hiyo dereva ana wajibu wakati wote wa kuwa mwangalifu anapokuwa kwenye lile gari. Yaani hata kama ungekuwa umepaki kiko pembeni, bado dereva unatakiwa kuwa mwangalifu, kwa sababu anaweza katokea mtu akaja kugonga ulipo pale. Kwa hiyo huu ni uzembe mkubwa. Kwa madereva wachukue tahadhari anapokuwa barabarani. Madereva wachukue tahadhari kuangalia hata muda wa kuendesha, kwa sababu wewe saa 6 usiku umeambiwa lala, kwa nini usilale? Unachukua abiria kwa tamaa ya fedha, unakuja usiku alafu unakuwa sio mwangalifu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa huyu mwenye lori, naamini RPC na vyombo vyake watamtafuta huyo dereva na kupitia sheria zetu atawajibika ipasavyo kama funzo kwa madereva wengine ili wasilifanye tena. Hilo la kwanza.
La kwanza ni kwamba madereva wajue kwamba wanabeba roho za watu, kwa hiyo wanatakiwa kuwa waangalifu na wajue kwamba wanaendesha vyombo ambavyo vinamtegemea yeye kukipeleka kokote ambako chombo kitakwenda kwa sababu ya mkono wake yeye. Kwa bila yeye kuwa mwangalifu, manake roho za watu zitaendelea kupotea, na tusingependa hili irudie katika mkoa wetu wa Dodoma. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamanda wa polisi wa mkoa, tulikubaliana kwenye vikao vyetu vya ushauri vya mkoa kwamba maeneo ya Chalinze Nyama, maeneo ya Kibaigwa, maeneo ya kule Bahi yote yasiwe ni sehemu za kupaki maroli pale mjini. Hata ukija sasa hivi tumeona pale Kibaigwa kulia na kushoto kuna magari, ukienda Chalinze kulia na kushoto kuna magari. Matokeo yake ni kwamba pale katikati panakuwa finyo, kwa mtu anayepita usiku anaweza kusababisha ajali. Tuliwaelekeza wakurugenzi watenge maeneo kwenye hayo maeneo kama Chalinze, ukienda mbele kidogo kushoto, wanatengeneza eneo ambalo linakuwa ni parking ya maroli na wanaweza kukusanya fedha. Kwa hiyo kupitia kwako mkuu wa wilaya, naomba sana hili elekezo letu la RCC litekelezwe, na nitamuomba RPC tufanye operation. Hatutaki kuona maroli yanapaki kando kando ya barabara kwenye miji ambayo ina msongamano wa watu. Maeneo tunayo ni mengi na ni makubwa, ni swala la kutenga na mnaliwekea ulinzi na usalama, alafu mnaanza kukusanya ushuru wenu pale. Sawa jamani, hilo si mnaliunga mkono? Badala ya kujazana pale katikati ambapo ni hatari sana. Vinginevyo na sisi raia tuendelee kuchukua hatua, kuwa uangalifu tunapotumia vyombo vya usafiri, lakini tunapovuka wapi barabarani, kuwa uangalifu, fuata sheria. Asanteni sana.